Catch up.
Na sasa tuangazie mseto wa kaunti.
Akizungumza kwenye warsha iliyoandaliwa na Chama cha Kitaifa cha Wafanyabiashara na Viwanda kwa ushirikiano na Taasisi ya Biashara na Haki za Binadamu kutoka taifa la Denmark katika kaunti ya Embu, Joyce Chelangat alisema lengo kuu la warsha hiyo ni kuwafahamisha wafanyabiashara kuhusu wajibu wao katika kuendeleza haki za binadamu katika biashara zao.
Need to be exported outside the EU market. So there's that corporate sustainability, social corporate responsibility to respect business and human rights, which is a major role and a key role for the businesses and for the farmers and for the SMEs to respect the human rights.
Kwingineko, muungano wa kimataifa wa watu wasio na uwezo wa kuona duniani wameshirikiana na kaunti ya Kakamega ili kutoa mafunzo kwa viongozi wa walemavu katika kaunti hiyo. Hatua hii inanuia kuwaelimisha wanaoishi na ulemavu kuhusu uongozi na utawala. Katibu mkuu wa chama cha waliolemaa Namai Shiundu alisema kuwa uwepo wa mafunzo hayo kutawapa ujasiri walemavu, kwani wataweza kujitokeza na kuwasilisha changamoto zao wanazopitia ili wapate usaidizi.
Tumekuwa na training ya viongozi wa walemavu kutoka kila sub county, ambapo ni mradi ambao tunahusisha walemavu na umeletwa na CBM Global, ambao wana train walemavu TOTs ambao wanaweza enda kutrain wengine kule mashinani kwa masuala ya uongozi na governance.
Mengine ambayo sio ya kiserikali, kutokana na hii CBO ambayo imetoa huu hamasisho ni kwamba waweze kuembrace mambo ya disability, isionekane tu kwa makaratasi, bali ionekane pia kwa ground ya kwamba wana support.
Na katika kaunti ya Kiambu, maafisa wa utoaji huduma mbadala na mafunzo ya elimu ya msingi wanataka mabadiliko kufanywa kwenye sheria zinazohusiana na elimu kwenye makazi duni. Maafisa hao wanatarajiwa kujaza mapengo yaliyo kwenye mfumo wa elimu wa serikali. Shule hizo zinakumbwa na changamoto kama vile ukosefu wa walimu wa kutosha pamoja na vifaa vya kufunza. Moses Wakonono aliiomba serikali kuongeza fedha kwa shule hizi ili kuhakikisha kuwa mafunzo yanatolewa ipasavyo.
They need to be included in all of the facilities that are being offered to the public schools by the government. And more still, as an association, we are urging our government to realize that the thousands, in fact millions of the learners who are in the informal schools, that is the ABET schools in the informal sector, they need to be included. Those schools need to be recognized. They need to be included in the Education Act.
Na hizo ndizo habari za kaunti. Jina langu ni Yvonne Kemuma nikiripotia runinga ya KU.